Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku kufuatia kwa mzozo ambao ulikuwa unaendelea kati ya Diamond na Harmonize. Nadhani tutakuwa tunafahamu kabisa kwamba bwana kumekuwa na mzozo mzito kweli kweli kati ya Diamond na Harmonize. Sasa kwa mujibu wa Mwijaku amekuja kuzungumza kitu kuhusiana na maneno ambayo aliyazungumza Harmonize kwenda kwa Diamond na Diamond alichokijibu. Maana hawa wawili sasa hivi bwana wameonekana wakiwa wanatupiana maneno to the maximum, yani kila mtu akiwa anamjibu mwenzie. Sasa kitu ambacho tumekiona hapa ni kwamba Mwijaku bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja ameposti picha yake yeye na Harmonize, alafu akaweka maoni yake jinsi ambavyo yeye anavyolichukulia hili swala hapo lilipofikia. Kwa mujibu wa Mwijaku, Mwijaku ameandika kwamba bwana, niliwahi kukuambia Harmonize. Huu ni ujumbe wa Mwijaku kwa Harmonize. Ameandika hivyo kwamba niliwahi kukuambia Harmonize kuwa wewe ni mkubwa hapa East Africa, na ili mtu wa trend lazima akuzungumzie. Leo umeamini maneno yangu, wewe ni mkubwa kuliko ile takataka ya uchafuni. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho amekiandika Mwijaku kumuhusu Harmonize. Umeona bwana, Mwijaku bwana ameandika hivyo kumuhusu Harmonize kwamba amesema kwamba Harmonize ni mkubwa kuliko takataka ya uchafuni na ili mtu aweze kutrend lazima amzungumzie Harmonize. Lakini Mwijaku hajaishia hapo, kuna ujumbe mwingine ambao aliuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kumuhusu Diamond na show ambayo aliifanya pale Kijitonyama. Ni kwamba Mwijaku aliandika hivi: aliye karibu na Mwambino amshauri kuwa anapotea. Jana kafanya show ya kawaida sana. Kweli kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Vanny Boy kafanya show nzuri na ya hadhi zaidi kuliko Diamond. So Mwijaku anakuambia kwamba katika show ya Kijitonyama pale viwanja vya Posta Dar es Salaam ni kwamba ile show bwana Rayvanny alifanya show kali kuliko Diamond. Anasema kwamba Diamond alifanya show ya kawaida sana. Alafu hapa katika caption akaandika kwamba bwana kazi ipo kweli, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, kubali matokeo fala wewe. Ameandika hivyo Mwijaku. Sasa wadau nao wamekuja kuweka maoni yao vile vile kuhusiana na maneno ambayo Mwijaku amekuwa akiyasema. Kwanza kabisa ukianza na maneno ambayo Mwijaku ameyasema kwamba ili mtu aweze kutrend lazima amzungumzie Harmonize. Umeona eh? Maana Mwijaku ameandika maneno mengi kweli kweli. Akaendelea hapa akasema kwamba bwana, tazama nyomi hilo. Bwana, niliwahi kusema kwamba huu ndio mwisho wa Mwambino. Huu ndio mwisho wa Mwambino. Watu walinikatalia. Show umetangaza mwezi mzima na makelele kila kona. Mwisho wa siku watu wamekuja 8 na bado upepo wa konde unautaka kusafiria. Mwisho wa Mwambino na vibaraka wake umewadia. Usubirie kuzikwa tu kwa sasa ndio ujaze nyomi, na hapo inategemea pia. Ameandika hivyo Mwijaku. Wao Mwijaku bwana amemwandama kweli Diamond. Amesema kwamba Diamond bwana show yake hakujaza, lakini pia vile vile amezungumzia kwamba anajitahidi sana kutumia upepo wa Harmonize. Hayo ni maneno ambayo Mwijaku ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na katika Insta story pia amerudia, yani kuonyesha tu msisitizo kwamba anadai kwamba Diamond wakati wake umekwisha, show haijajaa, na pia vile vile amekuwa akimzungumzia Harmonize, alafu akamrudia Harmonize kusema kwamba nilikwambia kwamba wewe ni mkubwa na ili mtu hapa trend mjini lazima akuzungumzie wewe. Yani amemwambia hivyo Konde. So mambo sasa hivi bwana amekuwa ni moto kweli kweli huko mitandaoni baada ya Mwijaku kuzungumza hivyo. Wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Mwijaku my brother, I appreciate sana, Mungu akufanyie wepesi katika kila jambo ambalo unaolifanya lifanyike kwa wepesi inshallah. Kwa mtu anasema bwana, ndio maana ile siku alikuambia Mama Dangote kuwa wewe Mwijaku mnafiki, acha kumnafikia Diamond. Ugomvi haukuhusu ila umeuvalia njuga. Jana Umepanda Rolls Royce kule, umeanza vichambo kwa Diamond, kwani alikuambia kwamba kwani alikuibia chochote au maana unakera sio poa. Kwa mtu mwingine amesema bwana, binadamu yule sio vizuri kumuita binadamu takataka, ana moyo kama wako na ana ndugu, ana wazazi na watu wanamtegemea. Unaweza kumtukana mmoja tu, unaweza ukamtukana mtu mmoja ukachukiwa na jamii nzima. Fikiria kabla hujazungumza. Huyu amekuja kumshauri hivyo Mwijaku. Maana Mwijaku ametoa maneno mengine mazito kidogo, kamuita Diamond takataka. Kwa mtu sababu bwana, nguvu ya hela. Mwijaku ni dalali mwenzangu tu, hana lolote. Kwa mtu sababu bwana, mtu kumdhihaki Mungu na wewe dini umesoma lakini bado unafanya ndo kila kitu, atakuangamiza. Kuna mtu ameandika hivyo kwa mtu sababu bwana, noma sana kwa kweli. Hivi Diamond na Harmonize walikuwa wanafanya biashara ya muziki au walikuwa wanasaidiana kimziki? Ukinipa majibu uwe na ukweli kuhusiana na biashara au kusaidiana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hivi Mwijaku unasomaga hizi comment huku wadau wanazokuandikia kweli? Kuna mtu mwingine amekuja ameandika bwana, kiukweli kwamba mchumari ni mkubwa. Anakukomeshaga. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, fikiri mara mbili bro Mwijaku, kumuita mwanadamu mwenzio takataka sio sahihi. Wewe naye siku hizi umeanza kulewa umaarufu. Umeona, kwa hiyo kuna watu hapa hawajapendezwa na maneno ya Mwijaku kumuita Diamond takataka, lakini all in all ni kwamba Mwijaku alikuwa anajitahidi sana kumfagilia Harmonize kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba katika machawa hapa town bwana, mmoja kati ya machawa ambao wapo upande wa Harmonize ni Mwijaku, na Mwijaku amekuwa ni imara kidogo tokea alivyohama. Kama unakumbuka bwana, ni kwamba Mwijaku alihama kwa Diamond, alikuwa kwa Konde Boy, alafu akapewa ubalozi wa Safi Bet, alafu amerudi tena huku. Umeona bwana. Kwa hiyo hii yote inaonyesha tu kwamba Mwijaku ana mapenzi ya dhati sana kwa Harmonize, japokuwa hapewi dili wala nini, lakini ni mtu ambaye amekuwa akimsupport Harmonize, na hata kwenye ugomvi wa Harmonize na Diamond jana Mwijaku ameingilia. Lakini pia vile vile Baba Levo naye pia ameingilia ugomvi huo, kwa sababu hawa ni machawa kutoka pande mbili. Baba Levo yuko upande wa Diamond, Mwijaku yuko upande wa Harmonize. Japokuwa Mwijaku sasa hivi yuko Dubai, lakini hayo ndo maneno ambayo amekuja kuyazungumza kuhusiana na show ya Diamond, lakini pia vile vile kuhusiana na ugomvi ambao ulikuwa unaendelea huko mitandaoni ya majibizano kati ya Diamond na Harmonize. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.